Turejee kidogo.
Do you honor your marriage?
Je, unaheshimu ndoa yako?
As a man, as a woman, do you honor your marriage?
Kama mwanaume, kama mwanamke, Unaheshimu ndoa yako?
Can I illustrate some things?
Je, naweza kuelezea mambo fulani?
Honoring marriage means how you are handling your partner.
Kuheshimu ndoa yamaanisha Jinsi ambavyo unamshughulikia mwenzako.
How you handle your partner.
Jinsi ambavyo unashughulikia mwenzio.
Not going out there, then taking some photos with your wife and posting. Those are just things ambaye hata haieleweki. Kwanza watu wapendanangi. Ukiona mtu yoyote amepiga picha akaweka bibi yake kando, hebu enda visit hiyo nyumba. Hiyo nyumba haina amani. Haina. Mimi sijawahi ona picha ya Letunda na bibi yake. Si ni Archbishop. Wewe umeiona? Ati wamekaa hivi. Alafu wamekaa hivi. Sijawahi ona, lakini wanapendana mbaya. Na hao ndio wazee wetu ambao tunawafuata. Kama sijawahi ona yake, mimi yangu inasambaa kwa nini, kwa nini? Ameweka kila mahali, kila mahali, my sweetheart, every morning my lollipop, every morning my peremende, every morning my sijui what, my everything. Wewe tuhubirie Yesu. Anaambia watu jinsi wanapendana. Within 2 months, niliambia one of my sons. Nilipoona ameanza kuweka bibi yake kila siku kwa nini, nikamuuliza, is there a problem in your house, my son? Akasema, Bishop, the way you see me, do you think that I have a problem in my marriage really? I love my wife so much. Kumbe ameoa bibi, lakini hiyo bibi ako na wanaume ngapi? Angalia mikono yangu. Nikaambia, my son, even though you've said there is no problem in your marriage, but I can detect that there is a problem. The following day, akaipost akaandika kwamba ati some it's okay. Unajua wachungaji sisi tunapitia mambo mingi. It's okay. Akasema it's okay. Within a month. Within a month, bibi ninamwambia ya kwamba mimi sioni kama naweza ishi na wewe. Niambie venye uta withdraw zile vitu ambavyo ulishaweka kwa akili ya watu. Siwezi ishi na wewe. Kumbe bwana ameshaenda akaona simu yake na bibi akajua kwamba simu ameshaona tayari. Hata bibi ametangulia kuconfront hiyo maneno. Akasema sasa kabla niambie, wacha nimwambie mimi simtaki. Saa hizi venye tunaongea aliwachwa na watoto wawili. Na bibi ameolewa, hata si mbali, hata anaweza wapeleka. Si mbali, unateremka tu hivi alafu unapanda hivi alafu unaingia hivi. Ameoleka hapo. Si wadanganyi. Why lying in the holy pulpit of the Lord? Ako hapa. Teremuka tu hivi, nimesema teremuka hivi, teremuka. Si unajua kuteremuka? Alafu unapanda hivi, alafu first branch. Alafu unaingia ndani kidogo, wacha nione. First house, then there is a gate, they get inside there, then this other side kuna gorofa. Then ako hapo. Ako hapo, huyu bibi ameolewa hapo. Nikaenda nikamwambia mshanangu, unafanya hivi kwa nini? Sasa yule mwenye aliniambia kuna shida, kumbe angekuja kwangu ile wakati wa kwanza tungesaidia. Sasa aliweka kiburi na majivuno. Kumbe Mungu pia alikuwa anataka kuexpose kwamba mimi I was not involved kwa hii maneno. I was just invited. Nilikuwa tu kama mgeni. Mgeni akikuja, si unajua wewe pia ni mpole, hawezi kuuza kila kitu. That's why they invited the Messiah. That's why the Messiah told them, no, mimi, I'm not involved in this matter. Don't involve me now. You see that? So you did not involve me at the first. Why do you want to involve me now? Involve the Messiah at the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Then I said, marriage should be honored.
Kisha nikasema Ya kwamba ndoa yapasa kuheshimika.
Can I talk about living, then we close it from there?
Je, naweza kuzungumzia kuhusu kuishi alafu tuifungie hapo?
Genesis 2:24.
Mwanzo 2:24.
I talk of 24, then, yeah, 24. 24 is saying, that is why a man lives. Meaning a man lives. Living. Can I describe that?
Je, naweza kueleza hiyo?
Can I describe that? You are going to be shocked. The way nani ayuko. Overseer Beatrice ayuko hapa, ndio? I want to do something. Yes. Look at me. Look at me. Look, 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 everybody. That's why a man is cut. Hallelujah.
Doreen anasema umeanza. A man is does what? And a woman is also, after they have been cut, then they are going to be planted together with the Lord. Then they begin their life there. A man is cut. Look, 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 look. Look, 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 look. I've cutted this. Is the tree down? Are you seeing that tree down? Meaning I've just cut the branch so that the tree continues and this branch also begin bearing what? Fruits. And that is what we call the generation. So because it was cut from there, then this one came, produced, then also cut, then that one also produced, then cut like that, then tukatengeneza generation. Bwana asifiwe. Can we proceed? Then he's saying, that's why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh.
Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
This verse is very powerful.
Andiko hili ni la nguvu kabisa.
Meaning, is being united to his wife.
yamaanisha Ya kwamba anaunganishwa na mkewe.
Meaning, is being glued.
yamaanisha Ya kwamba anashikamanishwa.
Is being glued with his wife.
Anashikamanishwa na mkewe.
Cut.
Kukatwa.
Look.
Tazama.
Hii imekatwa na ile imekatwa, alafu zinashikanishwa pamoja. It's being glued by the wife.
Anashikanishwa na mkewe.
It's being welded by the wife, with the wife.
Anachomelewa na kushikanishwa na mkewe.
It's being welded with the wife.
Anachomelewa na kushikanishwa na mkewe.
by God Himself.
Na Mungu mwenyewe.
Just imagine the welding of God.
Kisia tu kule kuchomelewa kwa Mungu.
It's being soldered
ya kwamba anashikamanishwa Na mkewe.
with the wife. It's being stuck together
Anashikamanishwa pamoja Na mkewe.
with the wife. That is very powerful. It's being stuck together
Ya kwamba wanashikamanishwa pamoja Na mkewe.
with the wife. Leave means
Yamaanisha
living emotionally,
ya kwamba kuondoka yamaanisha kuondoka kihisia,
financially, and decisions.
kifedha,
Decisions.
Na pia maamuzi, kimaamuzi.
Kimaamuzi, yeah.
Kimaamuzi.
And decision, wise decisions.
Ya kimaamuzi.
You leave.
Unaacha.
Leaving.
Kuacha, kuondoka.
Can I demonstrate there well? Because unajua, that is very, unajua ukikata hivi sasa ni kama imeenda. Now, leaving does not mean
Kuondoka hakumaanishi
to abandon.
Kupuuzilia mbali na kuachilia.
To abandon, no, no, no. You don't abandon.
Si kuachilia.
This is now the genesis. This is the main tree.
Sasa huu ndio mti mkuu.
What you do, the tree has just been removed.
Ni ile tu tawi limechomolewa Ili ije na iunganishwe.
To come and connect. Meaning you don't abandon.
Kumaanisha kwamba hautupilii mbali, Lakini lazima uondoke.
But you must leave. Hallelujah.
Hallelujah.
Many things that are affecting the marriages.
Mambo mengi ambayo yanaathiri ndoa.
The wife did not leave home.
Ya kwamba mke hakuacha, hakutoka kwao.
The wife did not leave the parents.
Ya kwamba mke hakuacha wazazi.
The wife is still stuck on the parents.
Ya kwamba mke bado ameshikilia, ameshikana wazazi.
The husband is still the mommy's boy.
Ya kwamba mume bado ni kijana wa mama.
They call it mommy's boy.
Wao wanawaita kijana wa mama.
Akiona mama yake, oh mami, anamhug. Mpaka bibi yake anabaki hapo anasema hey. Akiona mama yake anamwambia no, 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 no. Let my wife sit in front. You back there. My mother becomes fast. Hallelujah. The husband did not leave.
Mume Hakuondoka.
He's still stuck on the family.
Bado amekwama
Yet God says, you are supposed to leave and begin building your own home.
Na ilhali Mungu anasema unastahili kuondoka Na uanze kujenga boma yako mwenyewe.
You cannot build your own home when you are still not stuck with them.
Huwezi kujenga boma mwenyewe Wakati ambao bado umekwama na wao.
Sijui kama mtu ananisikia. Watu wengi hawajawacha, hawajatoka, hawajaondoka. Kila saa ukimpata kwa kona, mama yake, baba yake, kila kitu kitendeka, ameshapigia mama, ameshapigia dada, ameshapigia nani, everything said, ameshapigia everything. Ana report, yeye ni report ya mama yake, ana report kila kitu. Did you leave?
Je, uliondoka?
Ulikuja kujaribu ndoa?
Ama ulikuja kujaribu tu ndoa?
Wewe ulikuja kujaribu ndoa, ndio kwa maana unapiga piga simu kwa mama yako kila siku. Hata ukipata mshahara hivi unatumia mama yako. Ati mami, surprise, you know what? Nimeajiriwa. Hiyo ni mwanaume kamili. Wewe sio mwanaume kamili. Wewe uvalishwe tu dera. Bejo basi alisema. Unapigia mama yako simu. You know what? Nimepata mshahara leo. So I'm sending, I want to sort you out with that 30,000 first. Then niwache ya chakula. Wewe ukikula mimi niko sawa. Alafu unataka mama yako aheshimu bibi yako. Hata waheshimu mpaka ukufe. Hata waheshimu mpaka ukufe. Na bibi, nisikizeni vizuri. Wewe nisikize. Kama unaishi hapa Nairobi, endanga nyumbani. Enda nyumbani. Usikae tu hapa kwamba bwana yako ninakubebanga na kupelekanga nyumbani. Alafu anakubeba kama gunia makaa na kurudisha Nairobi. Wewe huwezi enda peke yako. Wewe ni mtu aina gani? Ile siku bwana yako atakufa, utalia, oh, nimebaki na nani jamani? Nimebaki na nani? Mbona hukuniambia? Wewe ni mjinga. Ndio maana wanalia wakisema nitaanza wapi? Mama, nitaanza wapi? Nitaanza wapi? Nitaanza wapi? Unajua ni kweli ataanza wapi? Nyumbani hajawahi kanyaga peke yake. Nyumbani hajawahi kanyaga peke yake. Aende peke yake. Na alioa. Alioleka. Yeye anafanya kazi ya mzee. Anasaidia Mungu kazi. Hatutembee na mzee kila mahali. Akisema anaanguka usherati, ataanguka. Shetani anajua wewe. Hata ukiwa hapo hapo kwa gari. So na mmoja anaenda kununua lollipop pale. Ameshaanguka huko. Alafu arudi akifanya. Hebu fanya hivi. Kama paka ambaye amelamba maziwa. Ameshaanguka. Bwana asifiwe. Enda nyumbani. There is somebody that talks about, can I jump? There is a Bible, that scripture that I'm looking for. There is a scripture that I'm looking for. There is a scripture that I'm looking for. I did not mention it here. Can you do Jeremiah? Do for me Jeremiah 49. Yosikia, sasa usiseme kwamba amebest hiyo mafunzo yake wapi. Nakupea Biblia sasa. That is Jeremiah 49. Jeremiah 49. 49 is saying? No. That is concerning. 29. 29. 29 verses 1. Yeah, I think it's that area. Now, bring me verses 3. 3. Build houses. Nebuchadnezzar. Yeah, he said, verses 4. Verses 4. There you go. That is it. This is what the Almighty God, the God of Israel, says to all those who carried into exile to Jerusalem, to Babylon. Listen to this. Listen to this. Aliwaambia hivi. Sikiza. Build houses and settle down. Kuna ndoa ambayo watu hawajawahi settle down. Umekuwa kwa rent, unatoka kwa rent A, unaenda kwa rent B. Ukienda kwenu nyumbani, uko kwa rent. Ukienda everywhere, uko kwa rent. Jehova anasema, wewe mzee mwanaume, enda ukajenge nyumba, settle on it. Oh, salamu imerudi chini. Salamia mtu, mwambie hajasema hiyo. Bibi, kaza mzee ajenge nyumba, alafu msettle. Settling of marriage comes when somebody has built, eh? Jamani nijibu because mnarudisha soda zangu. Yes, mnijibu na mkinionyesha kwamba mmechoka tutaenda mpaka saa 2. Because me I'm ready. Inasema when somebody has settled, unanisikia? Then marriage is now stable. Bibi anasema, wacha niende nione nyumba yangu. Yes, hata yeye pia anajisikia kwamba ameolewa huko, si ndio? Bibi gani hana nyumba? Bibi gani hana kwao? Hajawahi pelekwa nyumbani? Bibi gani umekaa na yeye uko na watoto 4, 5, Hata dowry peke yake hujaipeleka. Wewe unazaa tu. Hata umepanga kwamba after 2 years unazaa. 2 years unazaa. Which is good. That is godly. Si ni ukweli? Yes, that is godly. Lakini Jeremiah anasema build houses and settle down. Then akasema wewe mwanamke, hata wewe pia you can plant gardens and eat from what they produce. Hata ukiwa hapa Nairobi, tuma pesa nyumbani, ulimiwe. Umeoa mtoto wa Nairobi. Oh, sema Nairobi. Hebu sema tena Nairobi. Sema Nairobi. Eh? Eh? Akienda kuchukua jembe kuweka chini, sema, "Oi my God." Eh? Inalimwa aje woye? Woye. Ai, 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 mguu yangu ai. Woye. Alafu kibahati mbaya, Bwana shwi. Bwana shwi. Huyu hawezi baki kama Ruth. Ruth alibaki hapo. Na unajua Naomi pia bwanake pia alikuwa ameshafariki. Just imagine watoto wa Naomi ambaye alioa kina Ruth wote walikuwa bwana zao wote walishakufa. Si ndio? The firstborn of Naomi ndiye alioa Ruth, aliaga. Ruth akabaki hapo. Sasa unajua Naomi anamwambia, wewe rudi kwenu jamani, rudi kwenu. Sasa kuna kitu chochote hapa, rudi tu nyumbani, utateseka hapa bure. Akasema no, I did a covenant. Oh. Naomi, wewe ndio damu ya bwana yangu. Where you will be buried, that is where I'm going to be buried. Where you go, that is where I'll go. Lakini wa saa hii anazika TV tu kutetengereza Yesu. Hiyo ni mazishi tu. Anasema semeji gani hapa? Semeji. Anaanza tu kutafuta tu semeji saa hiyo. Anasema mama yangu, mimi bado ni mdogo sana, mimi narudi nyumbani. Alafu anaanza sasa kutangatanga. Unapata ametangatanga, ametangatanga, ametangatanga kila mahali. Am I teaching sense? Even preparing you. Don't think kwamba this ni permanent. Na kuandaa kwamba sasa usikuje kulia kama mjinga. Eh? Nitaanza wapi? Baba nitaanza wapi? Mama nitaanza wapi? Because huyu jamaa ameenda mpaka na vifungu ya nyumba hujaijua. Hujawahi jua hata wafanyakazi wa kwako wanalipwa aje. Hujawahi jua hata mashamba ambaye alinunua siku ngapi. Hujawahi jua chochote. Akienda home wewe pia unaingia kama mgeni. Anasema enda nyumbani mjenge nyumba. Sio mimi nimesema. Nani ameongea pale? Ni Jeremiah. Amesema build houses, si ndio? And live in them. Settle. Meaning marriage without settling is not marriage. Settle. Build houses. Meaning build marriages. Si ndio? Marriage is a process of building. Mpaka ifike maturity, si ndio? Inakuwa na first stage, then second stage, then third stage, up to 7 stages of marriages. Marriage has 7 stages. Ziko hapa. I will teach you all. Settle at home. Usikuwe hapa na masuti hapa na nyumbani hujaenda. Dowry upeleki, suti ndio umetwanga na TikTok kila wakati. Enda nyumbani ujenge nyumba. Hiyo ndio mafunzo ya ndoa. Mafunzo ya ndoa, hata kama unataka kuwa righteous kwenda mbinguni, righteousness inatafutwa tu kwa hii njia. Enda nyumbani, jenga nyumba. Ukishajenga nyumba, kuwa na shamba. Usikuwe tu mtu ambaye ni goigoi, unakulanga tu mahindi ya jirani. Ati nikatie tatu, narudi Nairobi. Wewe wacha. Hata wakati ambaye watu wanavuna, unaambia tu mama ama unaambia mfanyekazi, weka gunia mbili kuja Nairobi. Wewe ni mlimaji, mkulima, si ni ukweli? Yes, wewe ni mkulima. Bibi pia peleka bibi nyumbani, asikuwe hapo na Kiingereza tu kila saa. Ataguzi jembe, ajui hata kuosha chochote. Sema woi woi oye. Oh, hivi ninalimwa. Mahindi toka huku. Sijawahi jua mahindi toka huku. Ai, huyu mahindi. Oh. Hajai jua hata nini ya mahindi na kanga aje.
Sema, oi, hii ndio mahindi. Woi. Mahindi, nipige picha na mahindi. Unampeleka nyumbani upate sukuma amefyeka yote. Amefyeka, yeye ameingia kwa shamba akafyeka misukuma yako yote. Kwa maana unamleteanga kisha katwa. Wewe unataka kwa nini ishakatwa ndogo ndogo na mama, alafu unamwekea kwa karatasi, wewe unampeleka kwa nyumba, hajawahi jua sukuma inakaa aje. Amefika huko nyumbani, anasema mimi sitaki kunizo ni akafyeka, akasema nani kuja fyeka hizi vitu. Mimi sitaki uchafu. Kurudi umepata sukuma imefyekwa yote. Alafu nakwambia peremende, lollipop, aswito. Eh? Umekata. Hii ni sukuma, hii ni sukuma. Wanawake wanahangaika mabibi bwana zao wakikufa because of such kind of things. Wanapuzulia vitu ndogo ndogo. Wakina Jerusalem will tell you. Watu wanapuzulia vitu ndogo ndogo. Hawataki. Sasa ile saa ile bwanake yako ajui anything, ajui anything, ajui. Mama, wewe wacha kukaa hapo kwa nyumba umengoja hapo, unangoja mzee akuletee. Unapiga piga simu kila siku kuomba. Fungua kibanda. Nairobi watu ni wengi. Fungua kibanda. Na usidhani kwamba hao wenye wako na vibanda kubwa kubwa walianza na milioni. Fungua kibanda. Anza kukatia watu mboga. Unakuwa mama mwanamke bomba. Unaamka asubuhi. Mwanamke gani analala mpaka saa 4? Alafu anaamka anaanza kuita watu saa 4. Akiwa na mtoto msichana, mpaka huyo mtoto sasa anasema, "Jamani mama ameamka. Hey." Ametuma huyo mtoto mpaka mtoto amekuwa kama, hey. Akimwona sema, hey, hey.